الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وبعد, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tumshukuru Allah kutufikisha siku kama ya leo tukiwa salama na amani, kwa sababu kuna wenzetu ambao walitarajia kufunga kama sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameweka kizuizi, ima wamekufa saizi wanazikwa, ima wengine saizi wanaumwa hawawezi hata kunyanyuka. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa tukiwa na afya njema tukaingia katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la budda alaina an naqula alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kupata thawabu katika mambo mbalimbali, katika kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Na miongoni mwa kutoa sadaka sio tu utoe pesa tu, hata maneno vile vile. Walihadha qala nabii sallallahu alaihi wasallama, kalimatu tayyiba sadaqa, hata maneno mazuri ni sadaka vile vile. Na ndio maana tumekaa leo hapa tunaelimishana, maanake nini sadaka tunatoa. Kama ulikuwa unalijua jambo fulani, basi inawezekana ukalijua zaidi, au ulikuwa hulijui kabisa ndio ukalijua leo. Tupo katika jamvi la Ramadhan na anwani ya muhadhara wetu wa leo unasema ipi sala sahihi katika Uislamu? Swala ni hii tunaswali, lakini swala ina mambo mengi. Sasa inawezekana mengine hayatimii, ndio tunakumbushana kwamba ukitaka uswali swala sahihi ni hii. Allah anasema nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ulama wanatuambia nini katika mambo ya swala? As-sala lughatan, swala kilugha, kwa mujibu wa lugha ya Waarabu wenyewe kwenye lugha yao, wao wanasema sala kwa maana ya dua, swala kwa maana ya dua. Na watu wa lugha wanaposema jambo sio kama wanasema tu kwa utashi wao, hapana. Kwa maana wanaposema kitu kuna sehemu wanaegemea ima aya au hadithi, kama ilivyokuwa katika ikhtilafu za ulama katika upande wa fiki, lazima wataegemea ima aya au hadithi au kauli ya ulama au kiasi. Kwa hiyo Waarabu wenyewe katika lugha yao wanatumia neno swala kwa maana ya dua, na hii walitegemea katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wasalli alaihim inna salataka sakanu lahum. Alipoanza kumwanzo aya alimwambia Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua zaka kwa matajiri, lakini baada ya kuchukua zaka, zaka hizi zitawatoharisha kutokana na madhambi walikuwa wakiyafanya. Lakini baada ya hayo, ukishachukua zaka, wasalla alaihim, na waombee dua kwamba Allah atie baraka katika mali zao kutokana na kile ambacho ulichokitoa. Kwa hiyo watu wa lugha wakategemea aya hii, wasalla alaihim, waombee dua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salataka sakanu lahum, hakika sala yako dua yako kwa hao waliochukulia zaka zao ni rehema kwako, kwa hao watu dua yako ni rehema kwa hao watu. Kwa hiyo watu wa lugha wametumia aya hii kwa kutafsiri neno swala ni dua.
Ama kisheria, na tukisema neno sheria, kila watu wana sheria zao. Watu wa usul fiqh wana sheria yao, watu wa nahau wana sheria yao, watu wa sarfa wana sheria yao, watu wa balagha wana sheria yao, na watu wa fiqh nao wana sheria yao. Sheria tunayozungumzia hapa ni ipi? Sheria tunayozungumzia hapa ni sheria ya watu wa fiqh. Wanasema nini swala? Swala maana yake nini kwa mujibu wa sheria ya watu wa fiqh? Kwa sababu wao wanajili na masuala ya ibada. Wao wanasema kwamba swala kwa mujibu wa sheria ya watu wa fiqh, wao wanasema hivi: taabudu Allahi taala, swala maana yake ni kumwabudu Allah. Kumwabudu Allah kwa kufanyaje? Biaqwali, kwa kauli, wa afaali, kwa vitendo maalum, tena vitendo maalumu ambavyo muftataha bitakbira, vitendo hivyo hufunguliwa kwa takbira, wa mukhtatama bitaslimi, na huishia kwa salamu. Hawa nao waliegemea wapi maneno haya kutuambia kwamba swala maana yake ni kumwabudu Allah tena kwa kauli na vitendo, na vitendo hivyo vitaanza kwa kufungua kwa takbira na kumalizia na salamu. Hawa wameegemea katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Ukisikia watu wa hadithi wanasema radhiyallahu anhu, kwa maana sahaba aliyepokea hadithi yeye ni Muislamu, lakini wazazi wake hawakuwa ni Waislamu. Ukisikia wamesema radhiyallahu anhum, kwa maana ya sahaba na baba yake wote walikuwa ni Waislamu. Sasa hapa kwa aliposema radhiyallahu anhu kwa Abu Huraira, kwa maana Abu Huraira yeye ni sahaba aliyesilimishwa baada ya kuwa ameshakuwa ni mkubwa, lakini wazazi wake hawakubahatika kuingia katika Uislamu kwa sababu aliyemsilimisha ni sahaba anaitwa Tufail bin Amr Dausi. Kwa hiyo wakasema radhiyallahu anhu. Sasa Abu Huraira anasema hivi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema hivi katika swala la swala, anasema idha qumta ila sala, unapotaka kwenda katika swala, unapokusudia kutaka kuswali, fasbigh alwudhu, kwanza udhu wako uhakikishe kwamba unakuwa uko sawa sawa, kwa maana kuanzia viganja, kusukutua uso, mikono, kichwa na miguu, uende vile vile utaratibu uliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha katika hadithi hiyo akasema thumma staqbil alqibla, kisha baada ya kumaliza kutawadha kwa sheria inavyotaka, sasa elekea kibla, leta dua ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameileta, ameisema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina waj'alni min al-ibadika salihin, ila akhir, mpaka mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema thumma qra ma tayassara min al-Qur'an. Baada ya kuwa umeleta dua yako, sasa fakabir, piga maanake hirimia swala, kisha soma kinachowezekana katika Qur'ani. Ingawa hadithi hii ni hadithi ambayo ametumia Imamu Abu Hanifa kukataa kusoma sura al-Fatiha sio wajibu katika swala, lakini Shafi alitumia nyingine. Kwa hiyo hadithi hii Mtume akasema kisha soma kinachowezekana katika Qur'ani, thumma rkau, kisha urukuu. Ukisha rukuu hata tatumaina rakia, kisha ukurukuu. Baada ya kurukuu usifanye haraka haraka mpaka viungo vyako vitulizane kwenye swala, kisha uitidali, kisha ukasujudu. Ukishamaliza kusujudu marataini, mara mbili. Baada ya hapo fanya hivyo katika swala zako zote. Waulama wa sheria wakasema hivi, kwa mujibu wa hadithi hii inatuashiria kwamba neno swala kisheria kumbe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi na Imam Nasai. Hawa ni wanachuoni wa hadithi ambao wao walipokea kwa wanachuoni wenzao, lakini sahaba yeye huyu Abu Hurairah alisikia kwa Mtume moja kwa moja. Na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuja kuandikwa kama hivyo tunavyoonyesha Usiku Marami, Riyadhus Salihin, si kitabu gani, katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz. Ndiye alikuja kukusanya hadithi zikaandikwa, zikawekwa vitabu mbalimbali na vikatenganishwa kwamba hadithi hizi za Bukhari, za Muslim, za Tirmidhi, za Abu Daud, za Nasai. Kwa hiyo tumeshapata ushahidi wa neno swala kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, swala kwa mujibu wa sheria ya watu wa fiqh. Wao wanasema kwamba swala, watu wa lugha wanasema ni dua, na watu wa sheria wanasema kwamba swala ni ibada ya kumwabudu Allah, lakini kwa vitendo na kauli. Kwa hiyo tukitoka kwenye kipengele hicho, kabla ya kuingia kwenye kipengele ambacho ndio mada mama, tuangalie fadhaili swala. Swala ina ubora gani? Alafu tujue sasa ipi swala sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika ndani ya sura Tauba katika aya ya 18 aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innama ya'muru masajida lillahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah anasema kwamba hakika ya wale ambao wenye kuimarisha misikiti, kwa maana ya leo tunasema service, msikiti umebomoka sehemu tunatengeneza, nataka tuweke tiles tunatengeneza, kuna koki imeharibika tunanunua. Watu hawa ndio kina nani? Allah anasema ni wale ambao wanaomwamini Allah na wanaiamini siku ya mwisho, hao ndio huimarisha misikiti na wale wanaoswali. Kwa maana wanaoimarisha misikiti ni wale ambao wanadumu na ibada, wanaimarisha misikiti. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mfariji wa swala tano, na wao unaingia katika fungu la kuimarisha misikiti. Na Allah akasema walam yakhsha illa Allah, hawamwogopi mtu yoyote katika kufanya ibada, wanafanya ibada kwa ajili ya lillahi, sio kwa ajili ya kuonekana kwa mtu fulani. Hiyo onekana fulani sisi tunaenda swali bwana, mtu anaswali kwa ajili ya Mungu. Allah akasema faasa ulaika yakunu minal muhtadin. Asa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatuitafsiri kwa maana ya laala, tunatafsiri kwa maana ya tahqiq. Asa ulaika, hao kwa uhakika kwa Allah ndio wenye kuongoka, sio huenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa habahatishi. Kwa hiyo aya hii inatupa mafunzo ya kuhakikisha kwamba misikitini waliodumu ndio wanaoamrisha, wanaoimarisha misikiti. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, huyu tuliyosema mwanzo, mmoja katika masahaba ambao walipokea hadithi za Mtume nyingi na Abu Huraira, na ingawa alichelewa kusilimu. Abu Huraira anasema hivi kwamba mmoja ya masiku alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, araaitum, hivi mnaonaje nyinyi masahaba, lau anna nahara babi bibabi ahadikum, lau kama kuna mto wa maji, kila mmoja akiamka na kunywa tiririka pale mlangoni.
Basi Mtume akamwambia hivi masahaba, hivyo hivyo swala tano hawezi kubaki na uchafu hata siku moja. Wasaka inazungumzia hapa maana yake uchafu wa madhambi, sio uchafu wa mwili. Kwa maana hiyo, yeyote mwenye kudumu na ibada akajua kwamba yeye atakuwa amesafishika kiroho, atakuwa ametakasika kiroho na kiimani. Lakini kama hupati kufanyi ibada, maana yake wewe umeenda tofauti na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, ukiwa na swali utakuwa unakwenda sawa sawa na hadithi hizi ambazo Abu Hurairah ametusimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita, unaonaje kama mimi in shahidu an la ilaha illa Allah, kama mimi nitatoa shahada ya kukubali wewe nikafunga Ramadhani, je, wakumtuhu, lakini katika kufunga Ramadhani nikasimama visimamo vya usiku kwa maana ya tarawih, nikaswali. Yule bwana akauliza, fa mimman ana, mimi nitakuwa ni nani au nitapata malipo gani kwa Mungu kama nimetoa shahada nikaswali swala tano, nikatoa zaka, nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikasimama visimamo vya usiku, fa mimman ana, mimi nitapata malipo gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu kwa kusema kwamba ukifanya hivyo ukaswali swala tano, ukatoa zaka, ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukasimama visimamo vya usiku, minasadiqina, wewe utakuwa ni katika wa kweli. Kwa hiyo ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaswali swala tano kwa ukamilifu, na wewe utakuwa umeingia katika kundi hili ambalo Mtume alisema mina sadiqina. Akasema washuhadaa, sio sadiqina tu, na utakuwa katika makundi ya mashahidi, katika wale waliokufa katika jihad, na wewe utakuwa umeingizwa katika kundi hilo. Hadithi hii watu wa usuli wanasema aliibrata biumumi lafdhi la bikhususi sabab, tamko linapokuja hatuzingatii kwamba aliambiwa ni sahaba huyu tu aliyeuliza kwa Mtume, sisi haituhusu. Nasema hapana, aliibrata biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio ni tamko hili kuwaendea kila atakayefanya matendo haya yaliyosema kwenye hadithi. Yeyote atakayefanya kama haya yaliyozungumzwa kwenye hadithi hii, akaye akijua na yeye atakuwa ameingia katika shuhadaa wasadiqina. Hiyo ndio kanuni ambayo amekwenda nayo Imamu Shafi rahimahullahu taala, alibrata biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kwamba sisi kama Waislamu tunadumu na ibada ya swala tano kwa mujibu wa hadithi hii, lakini vile vile tunafunga kiukamilifu na kuswali swala ya tarawih. Hadithi hii imepokelewa na mabingwa wa hadithi, Ibn Khuzaimah amepokea na Ibn Hibban Busti. Huyu ni mmoja katika ulama wa hadithi wanaofahamika kwa Ibn Hibban Busti. Haya amesema Imamu al-Iraqi katika kitabu Alfiyat al-Iraqi kwamba huyu Ibn Hibban jina lake linaitwa Ibn Hibban Busti, mmoja katika ulama wa hadithi ambao wamepokea hadithi.
Anazungumza na kitabu chake Musnad Imam Ibn Hibban. Kwa hiyo hizi ni hadithi ambazo zinatufundisha kwamba ubora wa kuswali swala tano. Sasa tuende kwenye mada. Mada yetu ipi swala sahihi katika Uislamu? Mada hii itakuwa imeendana sambamba na aya inayopatikana katika sura Al-Ankabut aya 45. Yule mwenye kuandika anaweza kuandika au kutazama sura Al-Ankabut aya 45. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, itlu ma uhiya ilayka min alkitabi, itlu maana iqra ya Muhammadi, wasomee Muhammadi watu wako kitabu hiki cha Qur'an, kitabu ambacho Allah amesema katika aya zingine, dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Ametumia dhalika na akusema hadha. Haya ni masuala ya kibalagha, watu wa balagha ndio wamepita huko. Kwa nini Mungu amesema hadha, amesema dhalika alkitabu kwa kutumia ishara ya mbali, wakati Qur'an yenyewe hii tumeshika hapa, na asiseme hadha alkitabu? Wakasema kwamba hii ni ismu ishara, imetumika ishara ya mbali, lakini makusudio ni kuzungumza na hawa watu walikuwepo hapa. Hiyo ni usulubu wa adabu ya ufikishaji, kana kwamba leo unatoa mawaidha, unawaambia watu hivi, jamani, mkimwona mtu kajisaidia karibu na msikitini anaweza kupata dhambi eh? Kumbe umeona kuna mtu kajisaidia kule msikitini, lakini ukatoa mfano kama unazungumzia watu wa mbali, kumbe wale wale. Hao ni usulubu wa ufundishaji. Mwenyezi Mungu ndio ametuelekeza maelekezo ya jinsi ya kuwafikishia watu. Kwa hiyo aliposema Allah kwamba wasomee Muhammad hawa watu kitabu, kitabu ambacho la raiba fihi, ambacho hakina shaka ndani yake. Tena katika aya nyingine akasema tibyana likulli shay'in, Qur'ani ni uchambuzi wa kila jambo unaliona duniani. Sayansi ipo kwenye Qur'ani, hesabu zipo kwenye Qur'ani, kilimo kipo kwenye Qur'ani, biashara ipo kwenye Qur'ani. Sisi wenyewe tuko mbali na kitabu chetu. Taratibu za ibada zipo kwenye Qur'ani, miamala mbalimbali ya kuuza na kununua ipo kwenye Qur'ani, mamikataba makubwa makubwa tena haya kuuza tu kwenda kununua genge na kuuza nyanya, makataba ya kuingia mabilioni, Allah ameelekeza kwenye Qur'ani. Ndio maana akasema kwa Mtume wasomee. Kwa maana Qur'ani inatuhimiza kwamba tuwe wakulima, tuwe wafanyabiashara, tuwe wafugaji. Sio Qur'ani imesema tu sisi kazi yetu kusoma Qur'ani. Ah. Sasa ndio maana Mungu anamwambia Mtume wasomee Qur'ani. Lakini mahali shahidi tunataka kupata kwenye kipande hiki, Allah akamwambia Mtume wa sala. Vile vile na usimamishe swala, maana yake itekeleze swala kama tulivyosema nyuma kwenye hadithi, kwa kauli, kwa vitendo, hiyo ndio swala. Sasa Allah akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hapa ndo mahali shahidi, mahali shahidi kipengele chetu tuzungumza leo. Allah anasema inna salata, hakika ya swala, iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna, kwa maana salata ni jamu, tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza mambo maovu. Kwa maana wewe kama unaswali swala tano lakini mlevi, maanake swala haijakukataza bado, hujaswali. Unaswali swala tano, wewe ni Kwamba wewe swala yako inakukataza na maovu. Lakini kama swala unaswali mwizi, swala unaswali tapeli, swala unaswali mzinifu, swala unaswali wewe ndio mpiga ramli, swala unaswali wewe ndio mwanga, swala unaswali haijakukataza bado swala, kwa maana swala yako bado ina matatizo. Hata kama unaswali swala tano, lakini kama swala unaswali wewe bado unarudi kwenye mambo machafu, maanake swala yako haio sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo tuseme kwamba swala yetu ni sahihi katika Uislamu. Swala gani? Ni swala inayotukataza mambo maovu. Tunaswali hatuibi, lakini leo naendeleza tathmini na kuonyesha katika jiji la Dar es Salaam, ukiacha viatu vyako pale tu, ukiingia msikitini ukitoa salamu, ukitoka pale uvikuti. Kwa maana kumbe swala hizi tunazoswali